Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Tumesoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Kinaeleza habari za mtu mmoja wa Mungu anaitwa Gideon. Inaeleza habari za wana wa Israeli. Inaeleza habari ya madhabahu iliyojengwa na Gideoni. Inaeleza habari za madhabahu iliyojengwa na Yoashi baba yake Gideoni. Nimeeleza nikasema katika somo letu la funguo 7. Ufunguo wa kwanza unasema usizike maono yako. Kila mmoja wetu unayo maono, kila mmoja wetu unazo ndoto, kila mmoja wetu unayo mipango. Usikubali wanadamu, usikubali wachawi wakazika maono yako, bali maono yako hakikisha yanasonga mbele. Sema amina kwa jina la Yesu. Wana wa Israeli hawa wametolewa chini Misri kwenye utumwa. Bwana akawaleta Kanaani, anawaambia msiabudu miungu ya Wakanaani wala Waamori. Lakini wana wa Israeli hawakufanya hivyo, wakawa na imani mchanganyiko. Watu wakaanza kuabudu miungu ya Waamori ambayo ni Bahari na Ashera, Bahari na Ashoreshi. Wakaanza kuitolea sadaka na kujenga vijumba vya mizimu. Hapa tuliposoma tunaona wana wa Israeli kipindi cha miaka 7 walikaa chini ya mkono wa mateso, chini ya mkono wa umaskini, chini ya mkono wa magonjwa, chini ya mkono wa dhiki. Sasa Bwana anawakumbuka, anawajia ili apate kuwatoa. Kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 2. Biblia inaeleza hapo kwamba mkono wa Midiani ulikuwa na nguvu. Hapa hautajwi mkono wa Mungu, hapa unatajwa mkono wa watu. Wako watu hapa unateswa na mikono ya watu. Wako watu hapa unateswa na mikono ya wachawi. Wako watu hapa unateswa na mikono ya waganga na mikono ya mizimu. Leo ninataka nikutangazie huko mkono wa Bwana utakwenda kukusaidia pale utakapoamini tu. Sema amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwao kuna mkono wa mtu, kwetu kuna mkono wa Bwana. Na jioni ya leo nataka mkono wa Bwana uwe ndio mkono unaokwenda kukuinua, uinue ndoa yako, uinue uzao wako, uinue maisha yako ya kiroho na kimwili. Yoyote aliyeshikiliwa, tunawaambia mkono wa wachawi bye bye jioni ya leo. Biblia inasema wana wa Israeli wakatwezwa sana, wakahangaika sana, wakahangaishwa sana. Nami jioni ya leo ninafahamu wako watu ambao mnahangaika na mnahangaishwa sana, lakini nataka nikutie moyo. Leo ni siku yako ya kuwashinda waliokushikilia, ya kuwashinda waliokufunga, ya kuwashinda waliokuloga, ya kuwashinda wakutesao. Leo utawashinda kwa mkono wa Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Biblia inasema wana wa Israeli wakateseka sana. Kila walipolima wakavuna Wamidiani, kila walipofuga wakala Wamidiani, kila walichokifanya hakikuwa kwenye mikono yao, wakaendelea kuteswa. Na jioni ya leo inawezekana mali yako inachukuliwa na watu wengine, unachokilima hakina mafanikio, kumbe unalimia watu wengine. Nataka nikutie moyo, Bwana leo anakwenda kufungua milango na malango yaliyofungwa mbele yako. Iwe ni biashara itafunguliwa, iwe ni huduma itafunguliwa, iwe ni kazi itafunguliwa, kiwe ni cheo kitafunguliwa. Anayeamini aseme amina yenye nguvu. Hapa lazima tuangalie mambo makubwa mawili: Gideoni pamoja na Bwana kumtokea. Jambo la kwanza alilolifanya Gideoni, alijenga madhabahu. Hapa tunaona Gideoni alipoona Bwana amewatokea, anataka kuwaokoa. Jambo la kwanza, Gideoni alikuwa na mashaka.
Akaona yeye ni wa vile vile, yeye ni maskini, yeye si wa kuinuka. Akafikiria kwamba walishamkandamiza, hawezi kutoka. Sikiliza mama, niko mahali hapa sio kukandamiza, niko mahali hapa kuyainua maisha yako. Hata kama ulikandamizwa tangu uzaliwe, leo ndiyo siku yako ya kuinuliwa kwako, leo ndiyo siku yako ya kubarikiwa kwako. Historia yako inakwenda kubadilishwa, historia yenu inakwenda kubadilishwa, historia ya familia yako inakwenda kubadilishwa, historia ya biashara yako inakwenda kubadilishwa, historia ya kanisa lako inakwenda kubadilishwa, historia ya kanisa letu inakwenda kubadilishwa, historia ya familia zetu inakwenda kubadilishwa. Gideoni analalama, anasema mimi ni masikini. Potelea mbali na umasikini uliozaliwa nao. Bwana aliye tajiri leo yuko mahali hapa, hataondoa umasikini, hataondoa tabu zako, hataondoa magonjwa yako. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Biblia inasema kitabu cha Mithali sura ya 8 ule mstari wa 17 hadi 21. Bwana anasema nawapenda wale wanipendao, nawapenda wale wanipendao, na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nami natembea katika njia ya haki, katika njia ya wokovu, katika njia ya wokovu, katika njia ya haki, nipate kuwarithisha mali wale wanipendao na kujaza hazina zao. Nami nataka mama uliyeamua kuokoka, Bwana akupe mali, Bwana ajaze hazina zako, hata kama hujawahi kumiliki. Hiyo ni mwezi wa kumiliki kwako, huo ni mwezi wa kutawala kwako, huo ni mwezi wa kupata kwako, huo sio mwezi wa kukosa. Miezi yoyote inawezekana ulikosa, huo ni wakati wako wa kupata. Sikiliza nikueleze, Gideoni alikuwa amekata tamaa, taifa limekata tamaa, Bwana akatuma malaika. Na jioni ya leo yuko malaika mahali hapa, ametumwa mahali hapa kwa ajili yako mama, ametumwa mahali hapa kwa ajili ya ndoa yako, ametumwa mahali hapa kwa ajili ya familia yako, ametumwa mahali hapa kwa ajili ya kanisa lako. Yuko malaika wa Bwana, hatuko peke yetu, ameleta ujumbe. Bwana anasema watake wasitake, lango lako linafunguliwa, wakubali wasikubali, lango lako linafunguliwa. Wazikiri mpaka uchi, lango lako linafunguliwa. Waroge mchana, waroge jioni, mama funguliwa, dada funguliwa, kaka funguliwa. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu. Sema amina yenye nguvu, sema amina yenye nguvu. Sio wakati wa kulala, ni wakati wa kuamuka, ni wakati wa kuamuka. Pokea nguvu ya kuinuliwa, pokea nguvu ya kuvuka. Utavuka, nasema utavuka. Yuko mmoja hajanielewa, utavuka hata kama waliokuroga wakafa. Yuko mmoja aliyeshuka mpaka kwa wafu akachukua funguo za mauti na kuzimu, anaitwa Yesu Kristo. Amesema nalikuwa nimekufa, sasa ni hai milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na kuzimu. Hata kama ulizikwa katika mizimu ya ukoo, natangaza kama alivyofufuka, ndoa yake itafufuka, biashara yake itafufuka, kazi yake itafufuka, cheo chako itafufuka, maisha yako yatafufuka, ndoto zako zitafufuka. Sema amina yenye nguvu, sema amina yenye nguvu, sema amina yenye nguvu. Nisikilize mtu wa Mungu, wakati wanamzika Yesu walijua hatafufuka, hata waliokuroga wanajua hautainuka. Sikiliza, wajue wasijue, kitaeleweka leo, kitaeleweka leo, kitaeleweka leo, kitaeleweka leo. Wakati wanajua, nasi tunajua, jioni ya leo ni jioni ya kufufuka, jioni ya leo ni jioni ya kuinuliwa. Kuna watu hawajiamini. Nasema jioni ya leo ni jioni ya kufufuka, nasema jioni ya leo ni jioni ya kuinuliwa. Wakalilinda kaburi, wakasema asitoke. Inawezekana umelindwa, waliweka mizimu, wakaweka makafara, wakaweka matambiko, wakaweka wanavyoweka. Acha waweke, wakati ukifika atashuka malaika, ataviringisha hizo ilizi zao, ataviringisha huwa uganga wao, ataviringisha hayo mapepo yao, ataviringisha hayo majini yao. Alipofika akaviringisha lile jiwe, zile ilizi zikakaa pembeni. Mfalme wa wafalme akatoka akimeremeta. Mama meremeta, dada meremeta, kaka meremeta, utameremeta kiuchumi, utameremeta kibiashara, utameremeta kindoa, utameremeta kiafya.
Utameremeta. Ni wakati wako wa kumeremeta mbele ya madhabahu ya Bwana. Chapa makofi ya heshima, chapa makofi ya heshima, chapa makofi ya heshima, chapa makofi ya heshima. Walikufanya giza, mimi nasema uwe nuru. Walikufanya giza, mimi nasema uwe nuru. Walisema usionekane, sasa tutaonekana. Tutaonekana mjini, tutaonekana shambani, tutaonekana wanakotoka, tutaonekana tunakoingia. Hata kama hawataki, mlango umefunguliwa, mlango umefunguliwa, mlango umefunguliwa. Nasema mlango umefunguliwa, nasema mlango umefunguliwa, nasema mlango umefunguliwa, nasema mlango umefunguliwa. Liko lango mbele yako, liko lango la mashariki sasa linafunguliwa, liko lango la magharibi sasa linafunguliwa, liko lango la kaskazini sasa linafunguliwa, liko lango la kusini sasa linafunguliwa. Ukienda mbele kumefunguliwa, ukienda nyuma kumefunguliwa, ukienda kushoto kumefunguliwa. Nenda kwenye elimu unafunguliwa, nenda kwenye maisha unafunguliwa, nenda kwenye biashara unafunguliwa. Oh my God, ningekuwa wewe ningeshangilia, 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 ningeshangilia. Bwana anasema wakulao wameliwa, wakupigao wanapigwa, wameshindana nawe lakini hawatakushinda. Ninaiachilia pumzi ya Mungu iwe juu yako mama, yule ambaye alikuwa hawezi, sasa wewe ni shujaa. Akaambiwa Gideoni, wewe ni shujaa, mama ni shujaa, dada wewe ni shujaa, binti wewe ni shujaa. Maana yako unashinda kabla ya ushindi, maana yako unashinda kabla ya hujashinda. Nami natangaza ushindi asubuhi ya leo. Pokea ushindi juu ya watoto wako, pokea ushindi juu ya ndoa yako. Yoyote aliyezuiwa na wachawi, wachawi wanaanguka, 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 na mizimu yao inaanguka, na uganga wao unaanguka. Anayenielewa aseme amina yenye nguvu ya kueleweka.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.